Munaniunga mkono? Muguka tuitupilie mbali. Tunasimama na gavana wetu wote kutoka Northeastern na Coast Province pia.
Mimi kwa majina najulikana kama Shukri, ni msemaji wa Cushite Community katika hii jimbo la Pwani. Leo tumekongamana hapa ili kuipinga na kusisitiza na kuweka uzito kwa hii mjadala wa Muguka. Sisi kama jamii tunaipinga sana, tunaipinga sana na tunaipinga sana. Tunamuunga mkono viongozi wa jimbo la Pwani 100%. Sisi kama community tunaunga mkono 100% viongozi wa hii community wakiongozwa na mustahiki Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir. Sisi kama jamii tunaunga mkono 100%, usirudi nyuma. Tunaomba viongozi wengine ambao bado wana sita sita waikubaliane na waikatae hii mimea. Sisi kama jamii ya Cushite, sisi ni waathiriwa kwa sababu vile mjuavyo inasemekana sisi Cushite ndio tunakula sana. Saa hii tumekuja na tunajitoa kimasomaso, tunaipinga kabisa hii mimea ya Muguka inaharibu watoto wetu.
Majina naitwa Abdurrahman Yusuf. Hapo mnaona tuko eneo bunge sita, CUSHITE Community. Leo tungekongamana hapo kuongea na jamii kama Cushite. Tunasema tunasimama na ile masimamo ya Gavana Abdulswamad Sharif Nassir. Naomba kama community wajitokeze waikatae hiyo muguka because hiyo muguka ni mbaya, ilimaliza vijana wetu. So gavana tunamwambia kama Cushite tunasimama na yeye, na sisi kama jamii hatuna kitu kingine, tuko na bakora, tunakupatia bakora at least tuitoe hii muguka Mombasa.
Na wale mabunge ambao pia walisimama na gavana, akiwemo mbunge wa Jomvu Badi Twalib, anajulikana kama Fulangenge. Pia tunawaambia kwamba wazidi kushikana na gavana ili vijana katika pwani wazidi kusaidika na wasonge mbele.
Kwa majina mimi naitwa Mohamed Hassan, mimi na represent hapo CUSHITE Community. Hii mambo ya Muguka kweli watu ambayo wanafaa kutoa habari yake ni sisi kama Cushite, na tunaelewa vizuri sana madhara zake, kila kitu, shida zake sisi tuwaelewa. Kwa kaunti zote sisi ndo tuna consume na sisi Cushite ndo tunajua ile shida ambayo inatuletea. Sasa vile tunasema Muguka imefika mwisho na gavana mstahiki Abdulswamad Sharif Nassir, mashallah, Mungu ampe khairi na Mungu ampe afya, ameshtua hiyo mambo kwa sababu imeleta madhara mingi sana kwa hii kaunti, na sisi tunamwambia yeye pia kodole na uendelee na hiyo hiyo na usirudi nyuma. Muguka sisi tumekataa kama Cushite na tunasema no, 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 Muguka imefika mwisho.
Kwa jina naitwa Ali Sheikh, chairman wa CUSHITE Community in this region, Coast Region. Tumekuja hapa leo kukutana all the sub-county, the six sub-county from Mombasa. We are here, the representatives. The not those are from every side of the county. We are here. We are here today because of this menace of Muguka. We are standing with solidarity with the governor of banning this Muguka. And we are telling him that don't relent. Don't relent on anything. There is no compromise. We are urging him to continue with that. We are standing with behind you and we are enforcing you to continue. There is no compromise on this. Mambo ya kusema kwamba Muguka is not drugs, everyone knows. If it is not drugs, why was it banned in Europe? Why was it banned in our Brooks neighbors, Tanzania? There is no compromise. We are saying that this is cash crops. Yes, let it be cash crop to those who are making their cash crops, but not a cash crop that are killing our children. Our generation, our children are finishing, wanamalizika kwa sababu ya hii Muguka.
Niko hapa na jamii hii ya Cushite leo kwa kupaza sauti yetu kumwambia gavana wetu wa kaunti ya Mombasa, hapo uliposhika kamata hapo hapo, na viongozi wote wa kaunti zote kwa jumla na jimbo mzima la Mombasa, tunawaomba vile walivyoshikilia hili la Muguka, kwa kuwa ni sumu, hakuna shaka Muguka ni kweli ni sumu, na hii imethibitishwa na serikali yenyewe. Wakati vijana wanapokwenda kufanya recruitment ya jeshi wanapimwa mkoyo, Wakati mkojo anapopimwa, serikali nasema huyu anatumia drugs. Kijana kama ule akihojiwa ni drugs gani anatumia, ni mongoka. Sasa hili limethibitishwa na wenyewe serikali. Kwa hivyo ujumbe wetu kwa rais wetu, asiangalie maslahi ya watu wachache kwa sababu ya kisiasa. Hili halina politics, hili halina siasa. Hili ni kuchunga afya na usalama wa kizazi chetu na watu wetu kinachokuja. Ni wazazi wangapi wamepoteza watoto wao, wamekuwa machronic wandazimu? Ni watoto wangapi wamepoteza mwelekeo wa maisha yao? Leo tuko hali hii, baada ya miaka 10, 20 inayokuja tutakuwa na kina nani wenye kutuongoza?
Inshallah.
Kwa hivyo ni kilio cha wananchi, si kilio cha gavana wala cha kaunti ya serikali yetu ya Pwani. La, ni kilio cha wananchi wa Pwani kwamba sasa hivi mongoka hatutaki tena. Na sisi kama mashehe tunajitokeza tukisema kwamba hatutaki mongoka.
Kwa majina kamili naitwa Mama Jamila Ibrahim, Chair Lady Cushite Mvita. Sisi kama jamii wa Cushite wa Coast Province tunasimama na gavana wetu Abdulswamad Sharif Nassir na wale magavana wengine wote wa Coast kwa kumuunga mkono kwa mjadala ile kupinga mogoka. Tunaipinga kata kata. Mogoka ina madhara kubwa sana kwenye familia yetu. Sisi kama jamii wa Cushite ndio jamii ambayo imeathirika kwanza zaidi, si wanaume, si vijana na wamama pia. Hii mogoka lazima tuitupilie mbali. Wame zetu, vijana wetu wameathirika na pia na wamama wetu. Gavana, umefanya kazi nzuri sana, sisi tutasimama na wewe mpaka mwisho, wala usiogope. Tutasimama na wewe kuupinga mogoka na kuutupilia mbali masuala ya mogoka. Mogoka lazima tuiondoe katika Coast Province na Northeastern na kote kote. Sisi kama Cushite, jamii wetu wa Northeastern, tunaongoza kwa ulaji wa mogoka. Garissa, Mandera, Wajir wote tumeathirika. Kwa hivyo tunasema sisi kama jamii tunamuunga mkono gavana wetu. Tungependa sana Bwana Rais akae chini na atusikize na sisi pia. Kama anasema ni cash crop, na ajue pia ina madhara kwa viongozi wake, jamii wake, Wakenya wake ambaye walimuunga mkono, tukamjenga, tukamweka yeye kwa kiti. Lazima ajue kitu ambaye ina madhara na sisi pia haina faida kwenye nchi ya Kenya. Kama ina madhara ni kitu ya kutupiliwa mbali kabisa, si kitu ya kuunga mkono. Kwa hivyo tunasema mogoka itupiliwe mbali na jamii wote watuunge mkono, tusimame kidete na magavana wetu na kila mmoja ambaye anapinga hii mogoka tuupinge kabisa, tuhakikishe tumeondoa kabisa mogoka. Mogoka ibaki pale Meru, kama wanaona ni faida na ni mzuri kwao, wacha wenyewe watumie. Kwa ajili sisi kwetu ni madhara kubwa sana. Kitu yoyote ambaye inaharibu akili ya mtu na kitu yoyote inaleta madhara kwa afya ya mtu, hiyo kitu sio halali, ni haramu kabisa. Na kitu haramu tunapiga na tunaondoa. Mko na mimi wamama? Mnaniunga mkono? Mogoka tuitupilie mbali. Tunasimama na gavana wetu wote kutoka Northeastern na Coast Province pia. Asanteni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Khadija Mohamed Alake. I'm here to strongly and firmly condemn the consumption of muguka. In as much as muguka is a cash crop according to Crop Act 2013 and Miraa Regulation 2023, but it has adversely affected our generations.
Exactly.
Currently, we don't have a generation to come because people are misusing the drug, and we should, I'm repeating it, and we should condemn it with the strongest words possible. To be realistic, we need our representative who were elected, starting with the parliamentary and the county assembly. They should come together and do what the duly process, because currently the ban has been lifted, has been suspended temporarily by the Embu High Court. We should, the representation that's in the legislative part should do their part and Do what it entails so that it becomes illegal, because currently it has affected our generation. I am with the six governors, the coastal governors who have condemned it. We are with them and we are behind them and we're standing firm with them.
We shall stand firm with them. We stand firm with them.
And also to the president, we know Muguka is positively culminating to the growth of the GDP in Kenya, but we should think of the effect also.
The effect is
The regulation should be regulated. It should be regulated and stringent measures should be taken so that it can be regulated, so that it can't be taken anyhowly. That's my take. Thank you.